Ainuliwe sana. Mimi naitwa Dativa, natokea Goba. Napenda kumtukuza Mungu wa madhabahu hii kwa maana nilisafirisha msiba wa mamangu mkubwa. Nimeona kibali kikubwa kutoka huko kijijini, kwa maana unajua Uchagani kule kuna mambo yao wanafanyaga ya mila, sijui wanachinja ming'ombe. Yaani mimi nimekuwa tofauti sana.
Kwa hiyo ambao hujashiriki yale mambo yao.
Sijashiriki kwanza kipindi wanafanya yale mambo, iko roho kabisa.
Subiri hapo hapo. Zamani ulikuwa unashiriki nao.
Yaani nilikuwa nashiriki kwa maana
Sasa hivi baada ya kuokoka haushiriki nao.
yaani nakwambia, yaani sijui nisemeje, kwa sababu kwanza iko roho kabisa inakwambia usifanye, na mimi kwa ujasiri naambia siri, wakabaki wanashangaa kwani imekuwaje? Wakajua hakika ninaye Mungu aliye hai.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Amewaachia matambiko mema.
Kwa jina naitwa Margaret Francis Maera. Baba, mimi nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe wa ziwa la kushoto, sijawahi kukuambia babangu, lakini namshukuru Mungu toka nimehudhuria maombi ya hapa na hospitali walishaniambia natakiwa nikafanyiwa operation Ocean Road, lakini sikwenda. Waliniambia na hilo ziwa hautaweza kuja kunyonyesha mtoto, lakini nashukuru Mungu ule uvimbe hauko tena na mtoto namnyonyesha vizuri.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Amina. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa jina naitwa Justina Venasi, namshukuru Mungu wa Karmeli ambaye ameniponya. Siku ya Alhamisi aliniepusha na ajali mara mbili. Namshukuru Mungu, ilitakiwa nigongwe mimi lakini aligongwa mwingine. Gari lilitoka barabarani likawa linakuja upande wetu. Sasa nikampitia huyo mtu ambaye alikuwa nyuma yangu kidogo. Niliposikia nakuruza mimi nikageuka nyuma nikaangalia huyo mtu kumbe kashaanguka. Watu wanasema amekufa, amekufa, amekufa. Mimi nikawa nakimbia. Watu wananiuliza, nikaambia mimi nikawa siwezi kuongea. Kweli namshukuru Mungu ambaye ameniepusha na ajali hiyo. Namshukuru sana Mungu. Na nilipofika hapa baba akasema wanaoota ndoto za kufa, na nilikuwa ni mimi. Namshukuru Mungu kwa kuniepusha na ajali hizo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Nasoro Sarabale, natokea Kigoma.
Kenya. Wageuke tu hivi wote.
Mimi nilifika hapa toka mwezi wa 7 nikiwa na tatizo la kutapika damu na kuharisha damu.
Kutapika damu na kuharisha damu.
Lakini sasa Mungu amenisaidia mpaka leo hii sijaharisha wala sijatapika.
Si makofi kwa Yesu. Sijaona amepona kwa Yesu. Kama una kwa Yesu, pigie Yesu makofi mazuri. Una muda gani tangu hujatapika mpaka sasa? Ni muda gani umepita? Muda gani umepita?
Muda ambao umepita, maana nikitoka mwezi wa 7 mpaka huu mwezi wa 8, maana yani nimaliza mwezi na kitu.
Wow. Wangapi wanamkumbuka kamanda? Wangapi wanamkumbuka kamanda? Huyu kamanda unakumbuka na unabii wa mauti, eh? Na alikuwa ni wa kumbe alikuwa na shida kubwa hiyo ilikuwa imekusudiwa juu yake. Lakini Yesu amemsaidia.
Amen.
Kama amekusaidia hautapiki tena damu, hautakufa kifo cha wachawi, hautakufa kifo cha waganga, hautakufa kifo cha wasoma nyota, wala wafanya tunguli, wala mizimu.
Sawa.
Kama sio kufa mbaya, basi pole kwako na wewe katika jina la Yesu. Amina. Mungu akubariki.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele